Familia ina roho mbaya kama mama zao. Kwa sura unaweza kumwona mtu hapa ana roho nzuri, lakini kwa roho hii mawe. Masura makomoles, watu wenye roho mbaya. Familia siipendi. Ningekuwa mchawi ningetoa kafara, toa kafara yote. Ungesalimia mimi ningekupata hata hela, unajipitisha, nenda huko. Ah, vipi, alitokea wapi familia hii?
Haya, nimesongea karibu ili nisikie huo upuzi uliokuwa unaongea.
Like serious, eti imesongea hapa mbele kusikia unachongea wewe. Wewe tena pita, si ulikuenda? Haya, nenda. Wala mirongo yangu unaweza kusikiza watu kama nini. Ungekuwa umetulia fresh, mimi kurushia michongo, msichana mzuri, lakini una roho mbaya kweli.
Kumbe ilikuwa ni hayo. Sasa sikiliza, katika familia yenye ninaichukia, ninayoitafuta na kuisaka, basi ni hiyo yenu.
Ah.
Sikiliza, kamwambie huyo mpuzi dada yako sitaki kumwona nyumbani kwetu. Kwanza kakaangu hamupendi.
Sikiza dada. Wewe ujinga wenu sijui wa mapenzi huko. Kwanza mimi sio shirika la ombea eti wewe ukamwambia sijui hainihusu. Ujinga peleka huko, ujinga wenu pelekeni huko. Sawa. Yaani mimi nimeona kwamba eti umekuja na busara kweli kaka, nisamee, ningekuelewa. Eti akuja hapo anaambia wewe dadangu sikia. Haya, huko tembezeni wapenzi yenu. Dadangu leo umepata na teke la Van Damme. Maana hapa leo huruki kamba, sio sikia. Ujinga wenu huko. Ungekuja kweli kakangu nisamee, ningekuelewa. Angalia ulivyo. Lakini unakuja rafu sijui unaleta romba zako. Ah, wewe cheki dadangu, hujafanya fiti na. Tembeza kiatu basi. Shwari, tembeza kiatu. Msichana mzuri lakini roho mbaya. Ondokee basi unarabia hewa hapa.
Kujibizana na mjinga ni kama tu kupoteza muda. Habari ndio hiyo nishakupa.
Niliamini ndoa pengine labda ile kutunganisha, lakini ni kama upepo umetoweka, umeniacha mwenyewe. Lakini bado natafuta, bado natafuta, lakini bado natafuta, bado natafuta.
Mshindi akapatana na mshindwa. Sikuwahi kufikiria wala kuwaza kuwa ipo siku yenye mimi na wewe tutakaa pamoja tuzungumze kama hivi, lakini kuna vitu vyenye vinanichanganya sana. Hivi mbona haonyeshi dalili yoyote ya stress ama huzuni? Ulikubali tu kumwacha Lilian ama hukumpenda?
Najua kinachokupatia shida, lakini kwa akili zako timamu umeamua kuingia katika shimo bovu lenye misukosuko. Usikubali incha ya kisu iliyotumiwa kunidungia na kunikata Ikakukata au ikakudunga, maana hautaweza kuvumilia.
Sasa unamaanisha nini?
Kichwa, si kila kipendacho na moyo ukipate. Kuna vitu vingine unafaa uamue kuviacha ili upate maisha ya kesho. Je, we unajua baada ya haya yote ni nini? Au ushafikiria baada ya mimi kukupatia tu msichana niliyekuwa nampenda kirahisi? Ushawahi kujifikiria ni kwa sababu gani? Na pia ni kwa nini upende mtu aliyechiti mwanaume mwenzake? Ushajiuliza atakuchiti vipi?
Kaka, maneno yako yako na uzani sana. Hebu jaribu kidogo, yani kunielezea kuwa unamaanisha nini kiundani, kwa sababu uendelea kunichanganya vile.
Watu husema asiyejua maana haambiwi maana, lakini kwako tu itabidi nikwambie, maana utajua ukiwa uko too late. Jitazame na ujitafakari. Ipo siku utalia na kusononeka. Kichwa, moyo usije ukapenda moyo, na pia moyo usije ukaponza kichwa, maana mwishoni kulia.
Penzi imekuwa kara, siamini macho yangu, moyo umeupa jeraha, nalia na nafsi yangu. Giza umezima mshumaa, mateso amebaki kwangu. Leo kwako ndo amekuwa nafaa, umeipora furaha yangu. Labda nilikupaga dawa, tajiri ukaniona chawa, na data nazidi pagawa, au kwa mawazo mguu pande mguu sawa, ngome ya